Na mtazamaji, habari mbaya kwa CJ Martha Koome na majaji wote nchini. Hii ni baada ya William Ruto kuweza kuwaadhibu kupitia njia hii. Jaji mkuu wa mahakama ya juu Martha Koome kwa sasa anakabiliwa na kikwazo kipya baada ya serikali ya William Ruto kutishia kupunguza ugavi wa bajeti ya mahakama. Inaweza kubainika kuwa Kimani Ichung'wah sasa hivi alifichua kuwa hatua ya kupunguza mgao wa bajeti itakuwa njia ya kuadhibu matendo yao, na hata hivyo hili litakuja kama pigo kubwa kwa Martha Koome. Hata hivyo, kusimamisha ushuru wa nyumba wa Ruto ni miongoni mwa miradi mingine mingi ambao mahakama imeweza kumwadhibu nao Ruto, na sasa Ruto huenda akaweza kuadhibu mahakama kupitia njia hii aliyoweza kuitaja Kimani Ichung'wah. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo kupitia runinga ya TV47, looming judiciary budget cuts, Ruto said affordable housing plan unstoppable, government allied MPs threaten to cut judiciary budget, bill to stop courts from stopping government plans to be tabled. Je, mtazamaji unaunga mkono taarifa hii? Sasa ni wakati mwafaka kwa utawala uliopo kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na katiba na kuepuka kitendo cha kuwa madikteta. Nchi inayoongozwa kwa utawala wa kisheria, demokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na kuwa ya kufanikiwa katika sekta mbalimbali zinazowanufaisha wananchi moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja. Asante sana kwa kutazama, kumbuka kulike video hii na usubscribe. Hii ni Simulizi Media.